Elsewhere, Taita Taveta County has received drugs worth 27 million shillings from KEMSA in an effort to boost drug supply in that county. Now, Governor John Mruttu said many hospitals have not been giving adequate health care due to the lack of drugs in the area's health facilities. Now, he blamed the lack of drugs to unscrupulous health officers who sell drugs to private health facilities. Mruttu added that drugs will be replenished after every 3 months to ensure constant supply. The drugs will be supplied to Voi, to all 6 health facilities in Taita Taveta County, with Moi Hospital in Voi getting the lion's share of the drugs as it caters for a huge number of patients.
Ndugu yangu Isaac, assist.
Nachukua ruhusa hii.
Yeyote yule ambaye atapatikana akiuza haya madawa ili aweze kuweka hizo pesa mfukoni wake, basi huyo tutaandamana naye. Manake hii ni haki ya mwananchi, imetumiwa, imenunuliwa kutumia pesa za mwananchi, na kwa hiyo lazima imfaidishe mwananchi na wala sio mtu binafsi.